Unakula na kulala tu humu ndani. Unizalii mtoto. Unategemea nini mwanamke wewe? Sasa sikia, naenda kazini. Nikirudi nataka mtoto.
Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo,
Naam. Wazo gani?
itabidi tuongee na Maila ili aweze kutusaidia.
Maila.
Maila.
Hivi unadhani Maila atatusaidia?
Mimi Maila ni mdogo wangu. Hawezi kunibishia chochote nitachomwambia, waga ananisikiliza, atakubali.
Ngoja mke wangu, nilikuwa natarajia hili swala kwa muda mrefu sana. Kwa unanihakikishia linawezekana hili swala kweli?
Ndio hivyo, mimi nishaongea naye, yani kila kitu mimi nitaweka sawa. Yaani wewe usijali, niachie mimi. Yule mimi namuweza, Maila ni mdogo wangu.
Yaani wewe. Unasikia mke wangu? Hiyo siku ambayo swala litawezekana. Tukapata mtoto. Hizi mali zote nitaandika jina lake.
Usijali mume wangu, yani utapata muda si mrefu, yani utapata mtoto.
Basi sawa mke wangu, arrange kila kitu, panga kila kitu. Jambo likiwa liko tayari utaniambia.
Haya, poa.
Basi sawa, lakini unajua bwana,
Mdogo wangu, nimekuita hapa mimi nina shida.
Be dada. Shida gani dada?
Nataka unisaidie. Si unajua mimi toka na shemeji yako tumeishi muda mrefu, hatukubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo kuna jambo langu nataka unisaidie, na hakuna mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe mdogo wangu. Unajua mazingira ya kule kijijini tulikuwa tunaishi, au ulikuwa unafurahia?
Hapana dada, nilikuwa siyafurahii.
Yaani mimi sitaki hizi mali ziziende mbali, au shemeji yako aende kwa akatembee na wanawake nje apate mtoto kwa mtoto wa nje aje kulisi. Mimi kitu kama hicho sifanye nini, sikitaki, sitokifurahia.
Dada, lakini mbona unazunguka sana? Mimi unanichanganya. Ni shida gani hiyo ambayo unataka nikusaidie mimi?
Sasa mimi ndio nilikuwa naomba tembee na shemeji yako, alafu upate ubebe ujauzito, mtoto akizaliwa ili aweze kulisi hizi mali hapa.
Dada, yaani unajisikia kabisa kitu ambacho unaongea wewe. Mimi nitembee na shemeji yangu?
Hapana mdogo wangu, mimi sio kama napenda, nakuomba unisaidie. Sina mtu mwingine wa kunisaidia mdogo wangu zaidi yako wewe. Hao unapenda aende akatembee na wake wengine huko nje afu waje walisi hizi mali eh?
Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu. Tena iko kitu sahau.
Hapana mdogo wangu, naomba unisaidie mdogo wangu, mimi nina shida. Kwani mimi nimependa? Kwani mimi nimependa nisizae hapa mdogo wangu? Naomba unisaidie. Kwani unashindwa kunisaidia mdogo wangu? Kitu kidogo tu hicho unashindwa kunisaidia mdogo wangu. Hasa mimi atanisaidia nani? Na hata kitu ukifanya hakuna mtu ambaye atakayejua, itabaki siri kati yangu mimi na wewe, hata familia yetu haitojua.
Kwa hiyo unaona kidogo. Ina maana ndio maana umenitoa kule, nilikuwa najitafuta na maisha yangu, umenileta hapa ili nikae na nyinyi. Leo hii yani unataka nitembee na shemeji yangu. Siwezi. Mimi siwezi. Naona umenichoka. Wewe si unanikuta na maisha yangu mimi.
Sija kuchoka mdogo wangu, nakupenda na ndio maana mimi nahitaji hichi kitu unisaidie, ukibebe kama wewe. Sasa akienda kwa kizaa na wanawake wengine, unafikiri mdogo wangu itakuwaje mimi? Sitakuwa miaka yote nilokaa mimi itakuwa kama sijaambulia kitu tu hapa eh? Kwa hiyo vile ukitembea naye kidogo ulisi utarudi kwetu. Hata mtoto akizaliwa yani atalisishwa, na unajua ndugu zake watakuja kunitoa mimi kama mbwa.
Siwezi na naondoka. Naona umenichoka na naondoka.
Habari.
Wema mzima
Samani, nilikuwa namuulizia Maila na kama wiki ya pili sasa hivi chuoni hapatikani na walimu wanampigia simu hawampati.
bila samani.
Alafu isitoshe anadaiwa shule ada.
Oh, kuhusu Maila Kuto kupatikana kwa sasa hatumii simu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, anaweza akafika wiki ijayo chuo. Pia kuhusu ada, nitakuja kulipa wiki ijayo. Nadhani pia iko ndio kimekuleta.
Oh, samahani lakini kuna nitakuwa ameelekea wapi Maila? Maana hata mimi pia namtafuta simpati.
Maira yupo, nadhani utamuona wiki ijayo. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Sawa, basi sawa, ulifuatilia hilo swala.
Haya, sawa, haina shida. Karibu tena.
Aya, asante kwa hili.
Haya, karibu.
Kumbe nakuita huku kwa huku.
Ndio dada, nipo huku nafanya usafi.
Kwa mdogo wangu, vipi kuhusu ile swala?
Swala gani tena?
Sasa kuhusu kubeba mjauzito wa shemeji yako?
Kwa dada kabisa uko serious nalo hilo swala.
Kwa nini nalo serious?
Sahau kabisa, iko kitu mimi siwezi kukifanya. Haya, kipindi kile ulichokuwa unatoa mimba, ulikuwa unaona fahari msichana ule. Leo hii anakukuta, mimi ndo nikusaidia. Anakusaidia kipi hapo? Sina hata msaada na wewe. Wewe si ulikuwa unakunywa mipitu mwenyewe. Ni malipo.
Wewe unaniambia mimi hivyo, hujui kama mimi dada yako eh? Wewe mtoto una adabu wewe eh? Mimi nimekulea leo unanidharau kama hivyo eh?
Naondoka, nimechoka.
Nenda.
Wala sasa sina mabegi tena, natoka wapi mwenzetu?
Kwani sipasi kuja hapa mimi niko na mabegi? Au mimi hapa sio kwangu?
Sijaweza kwa ubaya lakini. Kwa sababu nashangaa sijawahi kuona unakuja na mabegi afu mida kama hii. Kwa lazima nishangae.
Nimekuja hapa mimi na matatizo.
Tatizo gani tena?
Nyumbani kule nilipokuwa naishi, dada yangu ameniambia nitembee na shemeji yangu ili nipate ujauzito.
Hivi dada yako ana akili kweli? Ina maana ni dada yako kabisa amezaliwa tumbo moja anakuambia ujinga kama huo kweli? Okay. Pole kwa matatizo. Tutaishi hapa.